Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo Bwana Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu hana upendeleo, ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu zina yeye, za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Bwana Mungu wetu.
Therefore, the Lord Jesus in Christ Jesus is no respect of persons. He's a saving God. And the ways to take man, the ways to take man from death are with him, Jehovah.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala usikae humu ukasema ana upendeleo, hana upendeleo.
And don't stay here and say that he's respect of persons.
Kuna mahali huingia kwako
There's a place he comes into your home, house
na anakuagiza utende kitu kilicho tofauti
and he commands you to do something differently
na wengine wote.
from others.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, umtiifu kwa hilo jambo?
Are you obedient in that?
Huyu mama ni mdhambi kweli, ana maovu mengi kweli, lakini kinaitwa akapenda sana.
This woman, she was a sinner truly. She was so wicked, but it's called she loved much.
Kwa hivyo
Therefore,
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Kila mmoja aaminie kwamba Yesu ni Bwana, huwa umemkaribisha hapo ndani yako.
Whosoever believes that Jesus is Lord, surely you've welcomed him in your heart.
Anataka akubariki, anataka akupe mema, akupe amani, lakini yategemea pendo lako na imani yako na kutenda kwako.
He wants to bless you. He wants to give you good, to give you peace. But it depends your love and your faith and your doing.
Basi
That is it.
yeye hana upendeleo.
He's no respecter.
Petro amemzoea ni Bwana Yesu,
Peter was used to him, that is the Lord Jesus.
anasema leteni zaka kamili.
He says, bring full tithe.
Hata amezoea yeye, anatoa kama kawaida, bora ametimiza sheria tu, ni 500, ni 200.
He's even used to it. He gives ordinarily, provided he has fulfilled the law. It's 500 or 200.
Lakini huyo akaja akafanya kitu kilicho tofauti, kinachozidi Petro.
But this one came and did something different, exceeding that of Peter.
Amen.
Amen.
Akawa na baraka zilizo nyingi.
And she saw many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.